Kwenye mapenzi kunahitajika kuwepo na uwazi, kuambiana ukweli, kila kitu kiwe wazi baina ya wenza. Sasa kama wewe mahusiano yako hayako wazi, unadanganywa, basi hili darasa la leo ni la kwako. Hakikisha una subscribe channel ya Moyo Talks ili uweze kupata vitu vingi ambavyo vitakuhusisha na mwenza uliye naye ili uweze kumjua vizuri. Mimi ni Moyo Talks, karibu. Leo tutaangalia sababu tatu kwa nini mwanaume anakudanganya ama kwa nini wanaume wanakudanganya. Inawezekana umepita kwenye mahusiano tofauti na sababu kubwa ya kuachana na mahusiano yako ni wewe kudanganywa. Sasa unatakiwa kujiuliza kwa nini wanaume wanakudanganya? Yaani kwa nini wewe ukiingia kwenye mahusiano hupati ule mtu ambaye anakuambia ukweli, anakuwa muwazi kwako, kila kitu chake yani anakiweka wazi. Kwa nini mwanaume anakudanganya? Mwanaume anafanya udanganyifu kukiwepo na sababu. Je, sababu ni zipi? Ni hizi zifuatazo. Sababu ya kwanza, mwanaume anakudanganya kwa sababu ana hofu ya kupoteza uhusiano baina yako na yake. Ifahamike kwamba kuna baadhi ya wanawake mkiambiwa ukweli kuhusu maisha ya mwanaume huwa mnaona kwamba mwanaume sio mtu sahihi, sio hadhi yako, hakufai. Kwa hiyo mwanaume anatumia njia ya kukudanganya ili aweze kuwa na wewe, ama wakati mwingine asipoteze hayo mahusiano. Kuna mahusiano mengine mwanaume anatumia gharama kubwa sana ili aweze kuwa nayo, ili aweze kuyapata, ili aweze kuyalinda. Sasa anakudanganya akiwa ana hofu kuwa ukijua ukweli utamuacha. Mwanaume anakudanganya kuwa yeye ana gari, ana nyumba na maisha mazuri, labda ni mtoto wa kigogo fulani, ni mtu ambaye kuwa ana maisha mazuri. Anakudanganya kuwa yeye hana hayo maisha, ni mtu wa kawaida, elimu yake ni ya kawaida, hali yake ya maisha ni ya chini. Ili tu wewe usiweze kumwacha, uone kwamba yes, ni mwanaume sahihi, ni mwanaume ambaye ana uwezo. Kwa sababu akikwambia ukweli kuwa yeye labda hajasoma, yeye labda kwao hakuna fedha, yeye ni kijana ambaye anajitafuta, vipi utampenda? Huwezi kumpenda, utashindwa kumtambulisha kwa marafiki zako sababu utahisi ni mtu ambaye hawezi kukusaidia chochote kwenye maisha yako. Kwa hiyo inafika hatua mwanaume anakudanganya akiwa ana hofu ya kupoteza uhusiano huo ambao ameuanzisha. Ukigundua mwanaume wako amekudanganya, basi unatakiwa kutafuta sababu. Ni sababu gani ambayo imemsababisha yeye akudanganye? Kwa sababu kuna muda mwingine mwanaume anakudanganya lakini anakupenda. Yaani anakudanganya lakini wakati huo anakupenda. Ni kwa nini? Kwa sababu ana hofu ya kukupoteza. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu nyingine ambayo inamsababisha mwanaume anakuwa ni mtu ambaye anakudanganya ni kutaka kujilinda yeye mwenyewe. Kuna baadhi ya makosa huwa yanatokea wakati watu wako kwenye mahusiano, na mara nyingi sana hayo makosa chanzo kikubwa ni mwanaume. Sasa kwa nini mwanaume anakudanganya? Ni kwa sababu anataka kujilinda. Kwa nini kujilinda? Ni kwa sababu anataka kuficha makosa yake ama tabia zake. Kwa mfano, kwa nyinyi watu ambao mko kwenye mahusiano, kuweni makini sana na wanaume zenu na marafiki zenu. Au kuweni makini sana na tabia za wanaume zenu. Mfano, inawezekana umekuja kuambiwa mwanaume wako tabia yake anayoifanya labda sio tabia ambayo inawapendeza watu wengine. Labda mwanaume wako ana tabia ya kutoka na watoto wadogo, anawaapproach watoto wadogo, au mwanaume wako labda mbona kuna sehemu anajenga, labda mwanaume wako kuna sehemu ana mtoto. Wewe unakuwa ni mtu ambaye unagombana na wale watu, unajua watu wanakusingizia, watu wanamsemea uongo mwanaume wako, ila kuna wakati watu hawabahatishi kukwambia maneno. Hakuna mtu anayetaka labda wakati mwingine uharibikiwe. Au kwa nini hakumwambia mtu fulani kuwa mwanaume wako anafanya moja mbili tatu akaja kukwambia wewe? Ni kwa sababu kitu ambacho kina uhalisia. Sasa linapokuja swala la wewe kuongea na mwanaume wako, unashangaa mwanaume anaanza kukwambia marafiki zako labda wananitaka, au watu wananisingizia, watu wanadanganya. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu mwanaume anataka kujilinda. Hakuna mwanaume ambaye atakubali makosa yake, kwa maana anahisi ana uwezo wa kukupoteza. Kwa hiyo unatakiwa kufikiria, umewahi kudanganywa mara ngapi na mwanaume? Kama ni mara nyingi wanaume wanakudanganya, basi unatakiwa kupembua akili yako, kuruhusu mawazo ya watu wengine yaingie kwenye akili yako, alafu yachakate, alafu uanze kufuatilia hivyo ambavyo unavyoambiwa. Wakati mwingine Vinaweza vikakusaidia mwanaume asikudanganye ukagundua wewe mwenyewe. Kwa maana ukidanganywa alafu ukaja kujua ukweli wa hilo jambo, wewe ndio utakayeumia zaidi. Mwanaume akakudanganya kuwa marafiki zako wananitaka, alafu uhalisia ukaja kugundua hakuna rafiki yako anayemtaka wewe mwanaume, utaumia zaidi. Kwa hiyo hakikisha unajirekebisha na unapembua akili yako. Sababu nyingine ambayo inaonyesha kuwa mwanaume wako ni mtu ambaye anakudanganya ni kutafuta faida binafsi. Kuna muda mtu anakudanganya, yani mwanaume anakudanganya kwa sababu kuna faida yake binafsi anaitafuta. Either ni sex ama mapenzi ama wakati mwingine anataka pesa kwako. Kwa mfano, kuna wanawake wana pesa, wana maisha mazuri. Kuna wanaume wapo kwa ajili ya kutaka pesa kwa wanawake zao. Sasa kivipi anataka faida yake binafsi? Anakudanganya kuwa anakupenda. Anakudanganya kuwa bila wewe yeye hawezi kuishi. Anakudanganya kuwa moyo wake unadunda kwa sababu yako. Yaani anakudanganya kuwa wewe ndio mwanamke wake sahihi, hajaona mwanamke mwingine yoyote, akiwa na wewe ndo anapata hisia, sijui wewe ndo unamnogesha. Lakini mwisho wa siku anataka nini kwako? Anataka pesa, na ndio maana anakudanganya. Sasa je, ulishawahi kuwa na mwanaume ambaye umemzidi kipato, alafu vitu gani anavyokufanyia au anakutambulisha kwa lundo la marafiki zake? Anakuwa ni mtu ambaye yuko karibu yako, kila ukipiga kelele amefika hapo, ukimuita amefika. Ni kwa nini? Ulishawahi kujiuliza? Ni kwa sababu kuna kitu kwako anakitaka. Kwa hiyo mwanaume anakudanganya kwa sababu kuna kitu anakitaka kwako. Anakudanganya anakupenda, kumbe hakupendi kwa sababu anataka sex kwako. Anakudanganya ni mtu ambaye mzuri, mrembo, kumbe hapana, ni mapenzi tu anayataka kwako. Na unachotakiwa kujua kwamba mwanaume kwa mara ya kwanza unapokuwa naye kwenye mahusiano ni lazima akudanganye. Yaani akisha kudanganya, alafu baadaye yeye ndo ataanza kuamua kuwa huyu nianze kumwambia ukweli kwa sababu nampenda. Yaani mwanaume mnapoanza mahusiano ni lazima akudanganye. Alafu atasahihisha kosa lake baada ya kuona sasa wewe ni yule mwanamke ambaye alikuwa anamtaka. Ataanza kukuambia ukweli, alafu wewe ndo uamue. Unataka uhalisia wa maisha yake ama unataka maisha ambayo amekudanganya. Na wakati mwingine anakudanganya kwa sababu anataka faida yake binafsi. Pia unatakiwa kuwa makini na hilo jambo na ulizingatie. Mwanaume mwingine anakudanganya anakupenda, hawezi kuishi bila wewe, ni kwa sababu anataka pesa. Na hapa wanawake wengi sana wanaliwa pesa zao na wanaume kwa sababu wanawake wanapenda kusifiwa kwa vitu ambavyo sio vya kwao. Mwanamke unajijua wewe ni mtu wa kawaida, hauna huo urembo wa kufikia wanamitindo, lakini mwanaume anakuambia ni wewe ni mrembo kuliko mtu fulani. Yaani anakupa sifa za uongo, sifa sio za kwako, na wewe bichwa linajaa hilo, unajiona yes, mimi ni mzuri, mimi nina shape nzuri, kumbe ni uongo, sio uhalisia. Kwa wakati mwingine mwanamke, jua uhalisia wako ili mwanaume asiweze kukudanganya. Mwanaume anakuambia, yaani una ngozi laini kama mtoto, wakati ukijiangalia ngozi yako ni ya kawaida, ni mtu wa kawaida kama watu wengine. Kwa hiyo jua kabisa kuna kitu chake ambacho anakihitaji, so kuwa makini sana. Na hizi ndo dalili tatu ambazo, na hizi ndo sababu tatu ambazo mwanaume anakudanganya. Kwa hiyo kama umechoka kudanganywa, basi unatakiwa kuchukua hatua.